Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Chato hoye. Waheshimiwa sana mlioko hapa mashehe, tukiongozwa na Rais wa Hekima, shehe wa mkoa, mashehe wengine mlioko hapa. Leo nimeona mpaka sura zingine nilikuwa sijaonana nazo, leo nimefurahi kuziona. Huyo wakati nagombea alikuwa mtendaji wa kata wa Buseresere. Nasema uongo bana? Na wengine wengi. Lakini natambua pia kuwepo kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tumefika hapa, lakini niwashukuru sana wafadhili wetu wa msikiti huu. Eneo hili kwa historia ya Chato lilikuwa eneo la mzee mmoja ambaye ametangulia mbele ya haki. Alikuwa anaitwa Mzee Abdul. Yes, Abdulrahim. Alikuwa na mchinjaji wa ng'ombe. Kabla hajafariki akaamua eneo la shamba lake alitoe bure. Alitoe bure kwa ajili ya matumizi ya Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Mzee Abdul. Na nipende kuwashukuru viongozi wa Uislamu katika eneo hili la Chato kwa sababu eneo hili limeendelea kutunzwa. Ingeweza kuwa limevamiwa, limetolewa, limefanya nini, lakini lilibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa msikiti hapa Chato kwa kulitunza eneo hili, na shehe wa hapa Chato ni huyo hapo, na baba yake ndiye alikuwa shehe. Mzee Isa alikuwa anakaa sehemu pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo siku ile nilipohudhuria pale Dar es Salaam niliguswa, nikasema tuna eneo la marehemu ambalo halijatumika vizuri, na ndio maana ombi langu nilipolitoa kwako Rais wa Hekima kwamba tusaidie tupate msikiti Chato mkubwa, na msikiti huu watu wengi watautumia na watu wengi watasamehewa dhambi zao, kwa sababu hata wapita njia watapita pale wataswali, hata maiti wataombewa pale kwa ajili ya kwenda peponi. Watu wengi watakuja pale, na mimi nikafikiri ni kuombe, na bahati nzuri nashukuru sana ulikubali. Na leo tumefika kwenye hii hatua ya msikiti huu mkubwa sana ambao unaingiza watu ndani 3,000 na watu watakaokaa nje ni 6,000. Kwa hiyo watu 9,000. Kwa hiyo nakushukuru sana, nashukuru sana hii taasisi ambayo inafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana ndugu zangu Waislamu, lakini nawapongeza pia Watanzania, kwa sababu katika taifa letu la Tanzania, taifa lenye umoja, sisi wote ni ndugu, sisi wote ni wamoja. Unakuta chumba hiki ni Muislamu, chumba hiki ni Mkristo, chumba hiki mpagani, na wote tunaishi kwa amani. Mimi walinzi wangu hapa, mwingine Muislamu tena ameshaenda na kuhiji. Hebu njoo hapa bana wakuone. Huyu ni Alhaji lakini ni mlinzi wangu. Ndio Tanzania ilivyo. Na ndio maana saa nyingine nikitaka kumtuma mahali namwambia nenda bwana wewe. Huyu bwana Kisu naye Muislamu. Watu wengi tunao hapa. Lakini jaji mkuu wa Tanzania ambaye ni jaji wa watu wote milioni 55 yuko hapa, mmemsikia. Ni Profesa Ibrahim Juma, ila bado hajaenda kuhiji. Itabidi na yeye kabla hajamaliza muda wake tumtafutie naye aende akahiji. Lakini huu ndio Utanzania, huu ndio upendo wa Utanzania, na haya ndio tunu tulioachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwa hiyo mimi nawashukuru sana taasisi hii kwa kuiona Chato na kuja kutujengea msikiti. Nina matumaini makubwa ndugu zangu watakaotumia huu msikiti, mtautumia kwa mambo mema, mtautumia katika kujenga Uislamu, mtatumia katika kulitangaza na kuitangaza Qur'an, mtaitumia katika kuwafundisha watu wengine ili wafuate maandiko yaliyomo kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'an. Mimi machache ninayosema tu, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Ninaomba ndugu zangu wanachato, ninajua hapa ni thamani yake ni bilioni moja point ngapi? Point sita. Sasa bilioni 1.6 na ninyi mtaitumia hapa, kwa hiyo percentage kubwa zitabaki hapa. Kama ni mchanga utatoka hapa hapa, kama ni kokoto zitatoka hapa hapa, kama ni misumari na kadhalika vitatumika hapa, na vibarua na wafanyakazi katika kanisa, katika msikiti huu watatoka hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu mtakaoshiriki katika ujenzi huu, msiibe chochote, msiibe hata msumari, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Msiibe chochote ili msikiti huu ukamalizike. Ni mzuri. Na mimi ningewaomba, niwaombe wenzangu hao walionisindikiza, na sisi tuchange. Ninaanza na profesa, utachangia kiasi gani hapa? Angalau tuongeze ongeze hapa.
Nitawatumia 200,000 mheshimiwa.
Hapana, ongeza ongeza profesa.
300,000.
Hapana, bado haijatosha profesa.
500,000 mheshimiwa.
Haya, profesa atachangia 500,000. Haya, Mheshimiwa Spika, toa zote nyingi hizi za Wagogo za wanane huko.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia 50,000.
Hapana, hapana kabisa.
Wamenicheka kabisa Wasukuma wote. Mheshimiwa Rais, 500,000.
Hapana, wewe ongeza kabisa.
1,000,000, asante sana.
Haya, Mheshimiwa mbunge, njoo hapa. Njoo unaandika wewe hela zitakazochangwa hapa. Unaandika sawa. Haya, mbunge.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapana.
Shilingi 1,000,000.
Haya, sawa. Andika mbunge. Mkuu wa mkoa. Angalau tuchange hapa.
Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 1 nitaleta.
Haya, asante sana. Alhaji, njoo hapa uchangie.
Mheshimiwa Rais, nitatoa 250,000.
Bado.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapo sawa, 500,000. Andika. Jamani, naomba mnaochangia mje hapa. Katibu wangu. Na wewe kanali, nenda ukachangie huko. Umekaa mno mgongoni, nalindwa na Mungu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Katibu.
Mimi nitachangia shilingi 700,000.
Hapana, bado.
Nitaongeza, nitatoa milioni 1 nisimzidi spika.
Haya, milioni 1. Haya. Kanali.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mimi nitachangia milioni 1.
Haya, sasa. Waziri wa mambo ya ndani, njoo hapa. Jumlisha huko, jumlisha. Waziri.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia vitu viwili. Cha kwanza nitachangia Korani 10
Sawa.
na cha pili nitachangia shilingi milioni 1.
Asante sana. Asante sana waziri wa mambo ya ndani. Michuzi, msaidizi wangu. Huyo naye tunamwandaa kwenda kuhiji.
Asalamu alaykum. Mimi nitachangia 500,000.
Haya. Jumlisheni huko. Nani mwingine hajachangia? Msigwa, nenda pale unayeandika.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitachangia shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000. Nani mwingine? Profesa. Hapa leo tuchangie tu wote angalau.